Kesi za udhalilishaji zimekuwa ni miongoni mwa kesi zinazoonekana kuwa ni tatizo lisilopata mwarobaini kamili hapa Zanzibar, huku muhali na kutowajibika ipasavyo kwa mashahidi wa kesi hizo kunapelekea kesi hizi kuisha bila habari. Kumekuwa na kutupiana mpira kati ya vyombo vinavyosimamia masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto pamoja na wananchi, huku kila mmoja akimlalamikia mwingine kwa kutowajibika ipasavyo katika kusimamia kesi hizo, hali inayopelekea kesi nyingi kupotea.
Katika changamoto zangu ninazokutana nazo, kwa mfano, kaja mtu kaja kusema kwamba nimekuja mwanangu kabakwa au kataka kubakwa. Kwa hiyo wewe mratibu utatoka hapo, utakwenda naye moja kwa moja, mtamchukua, au kaja na mtoto mwenyewe, kaja naye yule. Kwa hiyo utamchukua moja kwa moja mpaka hospitali, mpaka polisi. Polisi watasema mwende mpeleke hospitali. Hospitali watakwenda pale hospitali. Ukifika pale hospitali unaambiwa we mratibu kaa huko, aje mzazi. Kwa hiyo watakwenda kule ndani. Kwa hiyo kitakachozungumzwa na mzazi pale, sasa wewe ukisema usogee upate upate na wewe upate kuandika. Ushaona nini kimezungumzwa. Yule mtoto tayari kaathirika au hakuathirika, tuseme kama kafanywa nini, kafanywa nini, tuseme kama sisi, kwa sababu wewe ukienda pale utakuwa na wasiwasi naye kama kabakwa au kataka kubakwa au kamfunua nguo tu au kamfanya hivi. Lakini sasa yule atathibitisha, huyu alikuwa anataka kweli kumbaka, na mtoto mwenyewe ataelezea pale. Ushaona? Kwa hivyo pale mtarudi, wale watapeleka majibu kwamba watapeleka majibu huku kituoni kwamba huyu mtoto kwa kweli kabakwa au mzoefu au katiwa kucha au kamwagiwa tu, ushaona? Lakini hakuingiliwa, lakini alikuwa anataka kuingiliwa, ushaona? Kwa hiyo pengine ndio mshituko na watu, kwa hiyo yule mtoto kaachiwa, kwa hiyo watu wamemuona, kwa hiyo inabidi afanywe hivyo. Kwa hivyo ile kesi itakwenda polisi, polisi litafunguliwa jalada lile, atakwenda mama mzazi, atakwenda we mratibu, mtaandika sasa pale. Wewe utaulizwa ulivyoona na ulivyosikia, na yeye mama mtu ataelezea. Alafu ikesha tena pale ndio basi tena ndio ishakwisha hiyo.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanikiwa kuweka waratibu wa wanawake na watoto katika kila shehia ili kuhakikisha kusiwepo na matukio ya udhalilishaji au kushughulikia matatizo hayo pindi yanapotokea. Nimezungumza na waratibu mbalimbali ili kukujuza wewe mtazamaji wa KTV TZ Online juu ya adha wanayokutana nayo katika kukabiliana na kesi hizo.
Changamoto tunakumbana nazo kama sisi ni waratibu, tunakumbana na changamoto mbalimbali. Unaona, naweza kusema kwamba changamoto mara nyingi tunazokumbana nazo ni za familia. Kwa sababu kama kunatokezea tokeo la udhalilishaji, mtoto labda kabakwa, unaona, au katiwa mimba, tukipata taarifa tu kupitia kwa sheha ama kupitia kwa majirani kusikia lile tokeo, sie pale tunalifika kama mratibu. Tukifika pale najaribu kuipatia jamii nijue, unaona, nipate taarifa za muhimu jinsi gani yule mtoto limetokezea lile tatizo. Hatua mara nyingi ninaichukua mimi. Kwanza ni kitu cha mwanzo nilichouliza, labda kishafikishwa hospitali au kishafikishwa kituo cha polisi. Kama hayo yameshatendeka, mimi ninakuwa nafuatilia kule likumalizikia lile swala. Ushanifahamu? Nashukuru baadhi ya wazee wanatufahamu na wanakuwa kwa karibu sana na sisi waratibu. Unaona? Changamoto tunazozipata, kuna baadhi ya wazee wanakuwa hawako tayari kutupa ushirikiano. Wanafikiria labda sisi waratibu kama ni wambea au tunataka kujua taratibu. Ushanifahamu? Taratibu zao, siri zao. Kama unakuta wazee walikuwa wako tayari kujikita kushirikiana na sisi, tunashirikiana nao kama kawaida. Ushanifahamu? Kuanzia polisi tunakwenda nao polisi, tukitoka polisi labda tu hospitali tunashiriki. Tunapata mwana mtu tunakwenda katika kile kitengo cha hospitali, mwanamama kama mdogo anakaguliwa, tunazifuatilia mpaka zile PF3, maelezo yote tunakuwa naye katika, tunatoa katika, tunakuwa nazo katika kopi zetu au katika kumbukumbu zetu. Ushanifahamu? Lakini sasa wakati mwingine tunakuwa na changamoto kwamba wazee wengine hawataki ushirikiano.
Once ukimwendea tu mtu kuhusu swala la nini la kwamba mwanawe labda kabakwa mjukuu wake, anakuwa hayuko tayari. Ndio kama vile nilivyokuambia kwamba kuna kuwa na uzito fulani.
Tunazokutana nazo ni mashirikiano. Inapotokea kesi, unaweza ukakutia mzazi hakupi mashirikiano, kwa sababu unatakiwa mzazi kama mzazi, nilipomkuta tatizo kwanza, anatakiwa ripoti kwa sheha. Akisha kutoa ripoti kwa sheha ndipo aende zake polisi. Lakini unakutia anaweza mzazi akakaa kimya akapotezea, kwa sababu kesi pengine imetokana miongoni ya familia yake. Kwa hiyo akahisi bora alinyamazia kimya kuliko anaona aibu mfano wake, wakati haya mambo hayatakiwi kuoneana aibu au kuoneana muhali. Halafu pia vile vile isitoshe kwenye ufuatiliaji wa kesi, mama mzazi pengine anaweza akakwambia kila siku tu tunaenda kituoni kwenda na kurudi, labda kesi zinavyochukua muda vile, pia inakuwa ni changamoto inatukuta sana.
Mnamo mwaka 2018 katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Koba huko Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein alisema kuwa Zanzibar bila vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto inawezekana endapo kutakuwa na ushirikiano katika kupiga vita vitendo hivyo. Katika maelezo yake, Mama Shein alitumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa juhudi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto hapa nchini. Alisema kuwa vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto vinaendelea kusikika katika jamii yetu, hivyo jamii ni lazima ishirikiane na serikali katika kupiga vita vitendo hivyo. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.